Mtazamaji wa Mnyasa Media, nilifanya mahojiano na kocha wa Mashujaa, kocha msaidizi wa Mashujaa, azungumzie kile kitendo ambacho kilitokea jana kwenye mchezo kati ya Simba Sports Club na Mashujaa FC katika uwanja wa Azam Complex. Kikubwa ni kwamba kuna shabiki mmoja aliingia ndani ya uwanja wa Azam Complex wakati mechi ikiendelea, akaenda kwenye lango lile ambalo golikipa wa Mashujaa FC alikuwa akiendelea kwenye mchezo, akatoa kama vitu hivyo kwenye lile lango. Sasa kile kitendo tunataka tumuulize kocha hapa ili aweze kukifafanua kilikuwa kinamaanisha nini, au wao kama makocha labda walimpa kitu yule golikipa akasimame pale, au kulikuwa na mbinu nyingine ya Simba Sports Club kuweza kumtumia yule shabiki. Kocha, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Makata Maulidi, ni kocha msaidizi wa Mashujaa Sports Club.
Ndio. Ndio.
Nikushukuru ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwanza binafsi nasikitika sana. Sorry.
Ndio.
Binafsi nasikitika sana kwa tukio ambalo limefanyika kwa sababu tulikuwa katika uwanja wa Simba.
Ndio.
Sisi ni klabu ndogo sana.
Ndio.
Tunaamini Simba ni klabu kubwa sana. Kwa hiyo inabeba image ya Tanzania hii.
Ndio. Ndio.
Hata inapoenda kushiriki mashindano ya kimataifa basi tunaamini tunawakilishwa na timu kubwa. Sasa kwa tukio kama lile linafanyika na timu kubwa, unajua ni kitendo cha kustaajabisha kwa sababu tumeona golini kwa Simba kulikuwa goalkeeper wao na taulo na chupa za maji.
Ndio, ndio.
Hakuna sisi mshabiki wetu alienda akatoa. Lakini wamekuja wamewaza kwamba golini kwetu taulo yeye ya goalkeeper wetu na chupa zina shida. Wametoa, hapakuwa na kitu.
Na watu wanasema ule ni ushirikina.
Mimi nafikiri ushirikina ungekuwa unasaidia wasingekuwa wananunua wachezaji milioni 100 au 200. Kwa sababu wananunua wachezaji kwa bei kubwa, lakini wangenunua waganga kwa bei kubwa. Yaani kwa uzoefu wa Simba katika Tanzania hii siamini kama kuna mganga hawamjui.
Manake Simba wao wenyewe ni washirikina.
Kwa sababu hata kama ile mechi ya wanacheza na Galaxy ile sio? Ya nani ya African ya Champions League, yes.
Ndio, ndio. Ya CAF Champions League ya.
Unaona Simba alichokifanya, clip zinasambaa tunaziona mitandaoni. Which means wao wanaendekeza hivyo vitu, lakini sisi hatujaja pale kwa ajili ya kufanya ushirikina. Tupo kwa ajili ya kucheza mpira. Mimi nafikiri kwa mtu aliyeangalia mpira, sisi timu yetu imepambana kwa ajili ya udogo wetu. Timu yetu sisi ndo kwanza imepanda ligi kuu, imepambana kadri tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ile ndo riziki aliyotujalia.
Wadau wanasema kwamba baada ya kutoa vile vitu kwenye lile goli basi na magoli yakaingia. Hicho kitu kitatafsiriwa vipi?
Sasa hilo swala siwezi kukwambia ndio au hapana. Kwa sababu gani? Mpira ulichezwa dakika 90. Vile vitu vilitolewa dakika ngapi?
Dakika ya 50 kabla goli halijaingia.
50. Basi wangetufunga goli 5 au 6 kwa muda huo.
Na kitendo hicho vile vile kiliwahi kufanywa na Clement Mzize wakati Young Africans kicheza na Coastal Union kule mkoani Tanga. Na yeye baada ya kufika kwenye goli akatoa baadhi ya kitu pale, ikaonekana baadaye goli likaingia. Hicho kitu kinazungumzaje?
Mimi bwana, mimi kwa imani yangu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa imani yangu nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba hizo imani huwa mimi ni mtu wa mwisho sana kuamini, kwa sababu naamini ukimwandaa mchezaji, kwa mfano timu kama Yanga, I'm very sorry to say this. Timu kama Yanga ni timu ambayo iko vizuri. Hata wewe saizi tukwambia ukawe mganga unaweza kuwa mganga. Kwa sababu ni timu ambayo inapambana yenyewe, lakini ukiona timu ambayo baada ya kuconcentrate na mchezo na concentrate na uganga, manake hawana imani na uwezo wao.
Lakini management ya klabu ya Simba jana haikuhusika. Yule ni shabiki tu aliingia kwenye uwanja, labda alitumwa labda, au wewe unaonaje?
Wewe unahisi yule ni shabiki wa timu gani? Kwa sababu sisi tuko katika uwanja wa nani wa Simba, alafu mshabiki anayekuja kwenye goli la Mashujaa. Sasa mimi nikwambie, yule mshabiki mimi nitaaminije kama kaenda kutoa vitu golini kwangu? What if kama yeye ndo kaenda kuweka vitu kwenye goli langu afu ndo tukafungwa? Kwa sababu mimi na timu yangu na wachezaji wangu, hata ukimuita mchezaji wangu kimoja, mimi sina kitu ninachompa mchezaji akaeke golini.
Sasa
Lakini yeye alivyokuja, zipo clip mbili, wameingia watu wawili tofauti kama umezifuatilia.
Ndio, ndio.
Mtu wa kwanza alikuja akachukua chupa, akachukua na taulo lile la goalkeeper, akavitupa nje akaondoka. Well and good. Lakini mtu wa pili kaja katembea kwenye posti hii, kaondoka kaenda kwenye posti ya pili. Sio? Sasa yule mtu alikuwa anaweka nini mle kwenye zile posti? Alivyotoka kaenda, karudi tena kwenye posti tena hiyo hiyo. Ina maana kwanza ule uwanja haufai kutumika, hauna ulinzi.
Sawa sawa. Neno lako una la mwisho kwa wapenzi na mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, unawaambieje kuhusiana na kile kitendo cha jana cha yule shabiki kuingia na kufanya kile tukio, baadaye goli zinaingia, unawaambia nini?
Mimi nafikiri kama watu wa mpira, sasa tuongee kama watu wa mpira. Watu wa mpira nafikiri tu concentrate kwenye mpira.
Ndio, ndio.
Mpira unataka tufanye mazoezi, tuandae timu zetu vizuri, tusajili wachezaji wazuri.
Kwenye mpira.
Kwa sababu hata sisi Mashujaa unayetuona leo, tulikuwa mwanzo dirisha kubwa lile wakati tunaanza msimu wa raundi ya kwanza, tulikuwa na timu mbovu.
Ndio. Ndio.
Tukawa tunafungwa. Sasa kama waganga tulikuwa nao tulikuwa tunafungwaje?
Manake na nyinyi hapa pengine ni nyinyi labda mna waganga labda.
Ndo nasema hivi, sisi timu hii wakati tunaanza tulisajili wachezaji ambao hawakuweza kutukidhi mahitaji ya timu.
Kuna msemo unasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba, labda nyinyi mmezidiwa nguvu na hawa jamaa.
Mimi naamini kilichotuzidi kwa Simba ni wachezaji wao bora, wametumia nafasi ambazo zimepatikana ndogo wakafunga goli. Unajua mpira ni mchezo wa concentration. Mchezaji akishapoteza concentration basi inakuwa hata kama ana kiwango kibora vipi, kuna siku tu anamka vibaya, kwa sababu hata sisi wachezaji wetu baada ya vurugu zile za washabiki kuingia uwanjani, huyu kaenda kafanya hivyo, hata mchezaji, hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako unashangaa mtu usiyemjua anaingia bila ridhaa yako, maanake unakuwa na hofu nini kinaendelea. Kwa hiyo ile imewatoa wachezaji mchezoni, kwa sababu unajua timu ndogo ni timu ndogo. Huwezi kufananisha Simba, concentration ya Simba ni tofauti na concentration ya Mashujaa, japokuwa tunacheza ligi moja, lakini Simba tayari ashakuwa mature, sio eh? Kwa hiyo kilichofanyika ni wachezaji walitoka katika concentration kuangalia hii nini nini, alafu wao wakatumia advantage ile. Kama unakumbuka mara ya kwanza wakati anafanya kipa wetu akaenda kadaka cross iliyopigwa na Onana, lakini na yeye ingekuwa amemzingatia yule mtu, yani mtu yuko nyuma ya goli wakati cross inapigwa, sio eh? Sasa wewe unaamini yule mtu ameenda kufanya?
Manake kile ni kitendo cha kishirikina na uchawi.
Hakuna ushirikina, ni ushamba tu.
Ushamba.
Ni ushamba.
Hivi kitendo cha mtu kutoa taulo kwenye goli la mwenzake, wenzetu huko mbele nchi za Ulaya wanasema ule ni utovu wa nidhamu, lakini Afrika tunasema ule ni ushirikina. Hapo inakuwaje?
Issue iko hivi. Sisi kwa sababu tunaamini katika ushirikina, ndio maana tunasema ushirikina, lakini katika mpira kipa anaruhusiwa kuwa na taulo lake, anaweka nje kama anavyochukua maji anaweka pembeni ya goli, akiwa ameona gloves zimejaa jasho anajifuta glove, anaendelea kucheza, au maji anakunywa, sio kwamba mpaka atoke pale aende kwenye benchi akaombe maji. Kipa hana nafasi hiyo, au mpaka mtu aumie uwanjani ndo aende dokta ampelekee maji, sio kweli. Ndio maana anachukua maji yake anaweka pale golini kwa usalama wake. Lakini sasa sisi wenye akili mbovu, unajua siku zote Waswahili wanasema ukimsema mtu mchawi ujue unaanga naye. Kwa hiyo ina maana wao walivyoamini sisi wachawi, wana maana wao ndo wachawi tunaanga nao.
Simba ni wachawi. Asante sana mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tukizungumza na kocha msaidizi wa Mashujaa FC akizungumzia kitendo kilichofanyika jana katika uwanja wa Azam Complex katika mchezo wa Simba Sports Club na Mashujaa FC, ambapo Simba Sports Club iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini katika mchezo huo kama ambavyo umemsikia kocha msaidizi wa Mashujaa FC akilalamikia zoezi zima la yule shabiki aliyeingia katika lango la Mashujaa FC na kutoa baadhi ya vitendea kazi vya golikipa na baadaye tena akaonekana kama anachimba chimba vitu. Kile kitendo amekilaumu, amesema ule ni ushamba. Asante sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa na sisi tutakuletea taarifa mbalimbali. Ile jambo la muhimu, usisahau kusubscribe.